Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa fakam a'ta kam latafa wassalatu wassalamu ala Mustafa, amma ba'd. Tusikize swali hili lizuri la ndugu yetu mpendwa Mzee Hassan, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaza swali langu bado halijaeleweka vyema. Mimi nimezungumza hivi, nauliza swali, mtu ambaye atakayetoa kuja kutoa ushahidi wa ndoa na yeye hakuwepo wakati ule ambao wa kwenda kutoa mahari au kwenda kuomba posa, akasimama kuwa shahidi wa ndoa ile inayefanyika, je, hiyo ndoa ni sahihi katika sheria za dini? Mtu kusimama kutoa ushahidi wa ndoa na kutamka kusema kwamba mimi au sisi ndio wenye tuliingia kwenye nyumba ya bwana fulani na tukapokelewa na tukatoa kile ambacho walichoelewana, kutoa huyo ushahidi. Je, ndoa hii ikifungwa ni sahihi kisheria? Ndo swali langu hilo. Kwa hiyo mnisaidie sana mashekhe.
Naam, hapa pako vitu viwili kama nilivyosikia, nimehitaji sauti yako niiweke moja kwa moja ieleweke, sababu nimekuwa nimeanza kuijibu kwa kunukuu mimi, kunukuu iliyosema, lakini kaona kama sikuboresha, acha niweke sauti yako ili nizidi kuzingatia na wenye kusikia majibu wazingatie zaidi. Hivi nimezingatia sauti yako, pako mambo mawili. Jambo la kwanza, je, inaswihi mtu kushuhudia ndoa, kuwa shahidi wa ndoa na yeye hakuwepo wakati wa uchumba? Hilo ni jambo. Inaswihi mtu awe shahidi wa ndoa na yeye hakuwepo wakati wa uchumba, hakwenda kwa nyumba ya bwana fulani kushuhudia uchumba? Na pointi ya pili, je, inaswihi ndoa ambayo mtu amesimama akatoa ushahidi kwamba sisi ndio tumeenda kwenye nyumba ya bwana fulani tukafikisha kile walichokubaliana? Ili la pili, ikiwa mtu atatoa ushahidi kwenye ndoa kwamba yeye ni miongoni mwa watu walioingia kwenye nyumba ya bwana fulani wakatoa kile ambacho wamekubaliana waoanaji, na yeye sio kweli, huu ni muongo, atoa ushahidi wa uongo na hastahili kuwa shahidi aslan, hastahili kuwa shahidi kwa sababu ni muongo, kwa sababu ni muongo. Na shahidi wa ndoa inabidi kuwa mcha Mungu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwali wa shahidai adl, hakuna ndoa isipokuwa kwa walii, msimamizi wa mwanamke na mashahidi wawili wa cha Mungu. Na hata Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani aliposema mashahidi alisema wewe wacha Mungu, fastashhidu shahidaini min rijalikuma, aya nyingine waashhidu dhawai adlin minkum. Allah anasema ukitafuta mashahidi wawe ni wacha Mungu. Kwa hiyo haifai kumtafuta shahidi wa ndoa yako n'importe qui. Hilo la kwanza. La pili, je, inaswihi mtu kushuhudia ndoa na yeye hakuwa katika uchumba? Naam, naam, inaswihi kwa sababu Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwalii, hakuna ndoa isipokuwa pawe walii wa shahidai adli.
na mashahidi wawili wacha Mungu. Kwa hiyo mashahidi wanahitajika wakati wa kufunga ndoa, washuhudie ile ndoa imefungwa. Mashahidi sio wa kushuhudia tu mahari. Naam, ikiwa mashahidi watashuhudia mahari kama jinsi ilivyo, unawatuma wao ndio wanapeleka, ni vizuri, washenga tunawaita. Lakini hata kama watakuwa hawakupelekaga mahari, ushahidi unaohitajika ni kwenye ndoa, washuhudie kama ile ndoa imefungwa. Hilo lizingatiwe vizuri eh? Kwa sababu Mtume amesema hakuna ndoa, yaani ndoa haifungiki, haikubaliki kufungika ndoa kama hakuna walii na hakuna mashahidi. Ule wakati ndoa inafungika, ndoa hahitajika wale watu. Lakini wakipelekwa kwenye kupeleka mahali kwenye posa kwa na mwanamke, wakamjua mwanamke, inakuwa ni bora zaidi. Lakini wajib wasikosekani wakati wa aqdi nikah. Hiyo ndiyo kauli ya nguvu inaendana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Ibn Qudama anasema inna nikaha, huyu ni mmoja katika vigogo katika ilmu, anasema inna nikaha la yanaqid illa bishahidaini, ndoa haifungamani, haipasi ikiwa watafunga hakuna mashahidi wawili. Na mashahidi kinachohitajika kwao ni kitu gani? Wanastahili kushuhudia nini? Baadhi ya watu wajua kama washahidi wanastahili kushuhudia mahari. Unaweza kupeana na mchumba wako mahari mkamalizana, mashahidi hawajui aslan. Lakini kitu ambacho mashahidi wanastahili wajue, mwanaume mwenye kuoa na mwanamke mwenye kuolewa. Huyu ndo ameoa kweli na huyu ndo ameolewa kweli, na tumeshuhudia ndoa alikuwepo kabisa na wali ametoa mkono. Ibn Qudama anasema pia kwenye Al-Mughni, idha arafa almashhuda alayhi bismihi wa ainihi wa nasabihi jaza an yashhada alayhi hadiran kana au ghaiba. Ikiwa kama mashahidi watajua jina la muuaji, wakamjua yeye muuaji, wakamjua labda na kabila lake ni baba yake mfano, hapo inajuzu washuhudie, awe yupo au hayupo. Mwanaume muuaji akitaka awe, akitaka asiwi. Akaendelea akasema, wa in lam ya'rif dhalik lam yajuz an yashhada alayhi ma ghaibatihi wajaza an yashhada alayhi hadira bimaarifati ainihi. Ikiwa kama hamjui muuaji jina lake na ukoo wake, baba yake, haijuzu utoe ushuhuda hayupo. Ya mimi niko shahidi, japokuwa baba harusi hayupo, simjui, lakini niko shahidi wake, haijuzu hiyo. Lakini ikiwa kama haumjui kweli na haumjui jina lake na jina la baba yake, lakini yuko hapa mbele ya macho yako, yuko kwenye harusi, akamwambia kwa shahidi wangu, inajuzu. Walmar'atu karrajul, na mwanamke ni hivyo hivyo, fi annahu idha arafaha wa arafa ismaha wa nasabaha jaza an yashhada alaiha ma ghaibatiha. Na mwanamke ni hivyo, ukimjua mwanamke ukajua jina lake na jina la baba yake, ukoo wake, inajuzu uwe shahidi hata kama hayupo. Wa in lam ya'rifha lam yashhad alaiha ma ghaibatiha. Hivyo kama mwanaume. Imam Ahmad akasema na yeye, la yashhad illa liman ya'rif, haijuzu kuwa shahidi isipokuwa yule unayemjua. Wa ala man ya'rif, wala yashhad illa ala imra'a qad arafa, na mwanamke inabidi umjue. Wa in kanat mimman qad arafa ismaha wa du'iyat wa dhahabat wa ja'at falyashhad wa illa fala yashhad. Anasema ikiwa kama umemjua mwanamke mathalan ameitwa akaja akatoka, yani kama mathalan ndio zile purukushani za uchumba, ukatumwa mkaingia kwenye nyumba yake mkamuona, inajuzu.
La sivyo haijuzu. Fa amma in lam ya'rifha fala yajuzu an yashhada ma ghaibatiha wa yajuzu an yashhada ala ainiha idha arafa ainaha. Kama mwanamke hayupo na wewe umjue, haifai uwe shahidi wake, lakini kama umjui na ndio huyo mbele ya macho yako umemuona, inajuzu uwe shahidi, inajuzu uwe shahidi wake. Kwa hiyo yafahamike masala inshallah.